A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala al-mursalin. Amma ba'd, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Leo nazungumzia kuhusu unabii, namna gani Mwenyezi Mungu anavyowapelekea wanadamu utume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wazi ndani ya Qur'ani katika sura ya pili aya 97 hadi 98. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, man kana aduwa li Jibril, atakayekuwa adui wa Jibrilu, fa innahu, hakika ya huyo Jibrilu, nazalahu, amekishusha hicho kitabu, ala qalbika, katika moyo wako bwana Mtume, biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, musaddiqan lima baina yadaihi, chenye kusadikisha na kile kiliokuwa kati yake, wa hudan wa bushra lilmu'minin, na mwongozo na ubashiri kwa waumini. Man kana aduwa lillahi, atakayejifanya adui wa Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume wake, wa Jibrila, na malaika Jibrilu, wa Mikala, na malaika Mikaili, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, kwani hakika Mwenyezi Mungu ni adui wa makafiri. Aya hii inaeleza kwamba katika makusudio ya Mwenyezi Mungu, Mayahudi walikuwa wampendi malaika Jibrilu kwa sababu yeye ndiye malaika wa kutumiwa kitabu. Mitume yote ilikuwa inatumiwa kitabu kwa kumpitia malaika Jibrilu mpaka nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wakiona sheria zinakuja za jihadi kupigania dini ya Mungu, wao hilo walikuwa nakerwa na walikuwa wanamuona malaika Jibrilu ni katika watu wabaya anawafundisha mtume wao kupambana vita. Kwa hiyo mtume hapatikani mpaka awe anateremshiwa maelezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hiyo mara nyingi mitume yote wanafata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukirejea katika Qur'ani sura ya 66 katika aya ya 4, Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia wake wa bwana mtume, intatuba ila Allah faqad saghati qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika dhahira, kwamba mtakapoomba toba kwa Mwenyezi Mungu nyoyo zenu zitakuwa zimeweza kubainikiwa na yale aliyotenda si mazuri. Lakini mkiamua kuleta ushindani dhidi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mtapambana naye, tambueni yeye huyo bwana mtume kiongozi wake ni Mwenyezi Mungu na Jibrilu na waumini wema na malaika. Baada ya hayo watamsaidia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo mitume yote iliyotumwa na Mwenyezi Mungu huwa hawawezi kukiuka la Mungu, na habari zote anazipata kutokana na malaika Jibrilu. Hii maana yake ni nini? Tunapoeleza kwamba mitume inajua ghaibu, inajua habari zijazo, maana yake mtume huyo sio kwamba ye mwenyewe anapawa kwamba hii anajua habari zijazo, hapana. Mpaka aelimishwe na Mwenyezi Mungu. Anatumwa malaika Jibrilu, anamwambia mtume au ataadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtume anajua kuna siku ya Kiyama ya adhabu, na yeye anatufundisha Waislamu na sisi tunajua kuna siku ya Kiyama ya adhabu. Kweli Kiyama akijafika ni elimu ghaibu, lakini mtume yeyote anajua ghaibu ile baada ya kuelimishwa na malaika Jibrilu, na malaika Jibrilu imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana hata wanadamu Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani?
Tukirejea katika Qur'ani sura ya 7 aya ya 35, Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adam, enye wanadamu, imma yaatiyannakum, imma watawafikia. Yani wakati huu alikuwa anaelezea Mwenyezi Mungu kuwaambia wale kizazi cha Adamu cha enzi ile aliyewatoa tumboni mwake. Acha hizi nasili zinaendelea leo, nasaba zinaendelea leo. Akaambia watawafikieni nyinyi watoto wa Adamu, rusula minkum, mitume itatokana na nyinyi wenyewe wanadamu, yakusuna alaikum ayati, wakiwaelezeeni aya zangu. Ina maana ya kwamba sio hii ilikuwa naambiwa Nabii Muhammad enzi ya mwisho, kwa sababu Muhammad sallallahu ndo mtume wa mwisho, hakuna mwingine. Ilikuwa enzi ya Adamu anaelezwa na Mungu akanukuu yale maelezo katika Qur'ani. Ndio Mungu anasema famanitaka, yule atakayeamua kuwa mcha Mungu, wa aslaha, na mambo yake akayafanya kuwa ya kheri, fala khawfun alaihim, watu wa aina hiyo hawatokuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Kwa sababu gani? Watakuwa wamefuata mafundisho ya mitume iliyokuja, na alhamdulillah ilikuja mitume 124,000 katika kizazi cha Adam, na katika hiyo mitume 25 ndio iliyotajwa ndani ya Qur'ani, kinyume cha hivyo hawakutajwa. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza aya hiyo, Mtume sala salama akafasiri katika hadithi yake akisema, kusisitiza hiyo kwamba watakapowajia mitume nyinyi wanadamu, yani kuanzia Nabii Adamu mpaka mwisho wa dunia watakuja mitume. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, an nabii qala, kutoka kwa bwana mtume alisema, kana banu Israila tasusuhumul anbiya, wana wa Israeli walikuwa wanafuatilizwa mitume. Kullama halaka nabii, nabii yoyote akifa kwa wana wa Israeli, khalafahu nabii, Mungu alikuwa anamleta nabii mwingine. Wa innahu la nabiyya ba'di wa sayakunu khulafa, kwa hakika yake baada yangu nabii hakuna, watakuwepo makhalifa. Kwa hiyo enzi ya bwana akina Musa, ya kizazi cha wana wa Israeli akina Yakobo, mara nyingi alikuwa akifa mtume, mtume mwingine kafika. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitume katikati yao hawakuwa na makhalifa. Kwa mfano alivyokufa Ishaka kafata Yakobo, kafa Yakobo kafata Yusufu. Kati yake makhalifa walikosekana kwa sababu ile mitume ilikuwa mingine inaonana, huyu hadi huyu wanaonana. Kwa hiyo ndio mtume akasema kwamba baada yangu mimi Muhammad utume hakuna, watakaye kuwepo makhalifa. Kwa hiyo hii aya inasema watakapowajieni mitume, manake enzi ile Adamu, wale watoto wa Adamu waliambiwa watakapokujeni nyinyi watume miongoni mwenu, sura ya 7 ya 35. Kwa hiyo ndio maana imekuja katika miongoni mwao, ilipoisha akaja nabii wa mwisho Nabii Muhammad. Na hadithi hii inasema hakuna nabii watakuweko makhalifa ni mashuhuri katika vitabu vingi, inapatikana Sahih Bukhari juzu ya 4 ukurasa 144 katika kitabu Badiil Khalqi katika babu ma dhukira an bani Israila. Pia inapatikana Masnad Ahmad ibn Hanbali namba za pembeni katika matini 2 mkwaju 297 katika Masnad ya Abi Huraira. Pia katika Sahih Muslim kitabu al-Imara katika babu al-amru bil wafai bai'atil khulafai al-awwal fal awwal, unaipata katika Sunan Ibn Majah juzu ya 2 kurasa 959 kitabu al-Jihadi babu al-wafa'u bil bai'a. Pia utapata Sunan al-Kubra cha Baihaqi juzu ya 8 kurasa 114 44 144 kitabu Qitali Ahli al-Baghi katika Jimai Abwabu Ruwati katika babu la yuslihu imamani fi asri wahid. Pia utaipata Masnad ya Abi Yali katika juzu ya 11 ukurasa wa 74 hadithi ya 6211. Pia utaipata katika Sahih Ibn Hibbani juzu ya 10 ukurasa 418 katika kitabu Sairi katika babu bayatil a'immati wa ma yustahabbu lahum bayanu ma yajibu ala almar'i inda bayatil umara. Kwa hiyo hapo utakuta kwamba unabii, nabii wetu sallallahu alaihi wasallama ndio wa mwisho, hakuna tena mwingine baada yake. Lakini mitume ilikuwa mingi, na Qur'ani inaeleza katika sura ya 4 aya 164 hadi 165, anasema hivi Mwenyezi Mungu, warusula, na hiyo mitume, Kad kasasnahum alaika, wapo nilokuelezea wewe visa vyao ndani ya Qur'ani. Soma utaona visa vya kina Yusufu, visa vya kina Musa, min qablu, toka zamani. Wa rusula, na iko mitume mingine, lam naksusuhum alaika, sijawaelezea visa vyao kwako, haimo ndani ya Qur'ani. Wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu akamsemesha kwa sauti ya miujiza wake Nabii Musa, mazungumzo yaliyoweza kupata natija. Rusulan mubashirina, hiyo mitume kazi yao kubashiri, kuna pepo kitenda mema, kuna moto kitenda maovu. Wamundhirina, na wenye kuonya msitende maovu mtaadhibiwa. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, sababu ya mitume hiyo kuwa na hali hiyo, watu wasije kujenga hoja kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, sisi tulikuwa hatujui. Baada rusuli, baada ya kutumwa hiyo mitume, ndio ile itawajieni mitume, ndio hii sasa. Wakana Allahu azizan hakima, Mwenyezi Mungu amekuwa mwenye nguvu hakimu. Hii unaipata sura 4 aya 164 hadi 165. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba mitume katika kizazi cha Adam 124,000, lengo lake ni kutuongoza sisi na kufuata sheria na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuepukane na maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pia anasema katika sura ya 6 aya 130. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya maashara aljini, enye jamii ya majini, wal insi, na wanadamu, alam yaatikum rusulu minkum, je, huko nyuma hajawafikia mitume tena inayotokana na nyinyi majini, mingine inatokana na nyinyi wanadamu. Yakusuna alaikum ayati, wakiwaelezeeni nyinyi aya zangu mpate kujua za Qur'ani na vitabu vingine na mitume mingine. Wayundhirinakum, na kiwaonyeni nyie onyo hilo la nini? Liqaa yaumikum hadha, mkutano wa siku yenu hii ya leo ya kiyama inayofika hapa. Walishawafikieni huko duniani kuja kuonyeni. Qalu, watakili wenyewe kwa kusema shahidina, tulishuhudia hilo, ala anfusina, juu ya nafsi zetu. Wa gharratuhumul hayatu dunya, kilichowapotosha ni maisha yao ya duniani. Washahidu ala anfusihim, na watakili juu ya nafsi zao wenyewe, annahum kanu kafirina, kwamba wao walikuwa makafiri. Kwa hiyo utakuja kuona mitume inapokuja kuonya siku ya Kiyama, tutakapokuja kuzodolewa juu ya mambo yetu maovu, mambo yetu machafu, tutakuwa hoja ya kusema tulikuwa hatujui hakuna, kwa sababu mitume imefika, vitabu vipo na cha Qur'ani Mungu amekilinda. Wewe utatoa hoja ipi namna ya kukwepa au kujinusuru na maasi unayotenda ambayo yameshaonywa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pia Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 57 katika aya 27, thumma kafaina ala atharihim, kisha nikawatoshereza juu ya athari yao, birusulina, kwa mitume yetu, yani ni wengi hao. Wakafaina biisa, na tukawatosheleza Nabii Isa ibni Maryam, mtoto wa Maryam. Wa atainahu, na tulimpa huyo Nabii Isa Injila, kitabu cha Injili. Wajaalna fi qulubi alladhina tabauhu rufatan wa rahma, na nikajalia ndani ya nyoyo ya wale waliomfuata Nabii Isa wawe na upole na huruma na rehma, warahabania, na wasimamizi wanewasimamia ndani ya dini zao. Ndio utasikia mapadiri, sijui wachungaji, sijui nani, wasimamie waeleze yale ya haki. Ibtadauha, wao wakazua ya kwao bid'a. Ibtadauha bid'a, wakazua ya kwao, badala kufundisha yale ya Nabii Isa wakayanukuki vyao vyao, mengineyo sio ya Nabii Isa kuyafikisha.
Ma katabnaha alaihim, sikuwaandikia wao ndani ya Taurati wala Injili, waliazua ya pembeni. Kuzua pembeni nini? Kwa mfano ukiingia Tito 2:13 wanakwambia Yesu Kristo Mungu mkuu. Mungu hatambui umungu wa Yesu, kwa sababu maelezo ya Yesu utakuta ndani ya Biblia anasemaje? Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Maana yake ameanza hivi, na uzima wa milele ndiyo huu. Hayo ndio maneno ya Mungu alimtumia Nabii Isa aliyowaambia wana wa Israeli, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyomtuma. Kwa hiyo Mungu ni wa pekee na ndio wa kweli. Sasa katika Tito 2:13 anakuambia Yesu Kristo Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo haya ni ya bidaa walioyachukua walikoyachukua na wakayaingiza, ambayo Mwenyezi Mungu wala hatambui katika kitabu chake cha Injili kwamba alilituma neno hilo, bali walizua wao. Ma katabnaha, hatukuliandika hilo, alaihim, juu yao walifuate hilo la umungu wa binadamu, illa ibtighaa ridwan Allah, isipokuwa fate ridhaa ya Mungu kwamba Mungu ni wa pekee. Fama rauha haqa riayatiha, hawakuwachunga watu wao kiukweli inayopaswa kuwachunga, hawakuwachunga vile, maana walikuja kuwapotosha. Faataina alladhina amanu minhum, nikawapa miongoni mwao wale walioamini, ajirahum, malipo yao ya kumwamini Mungu wa kweli. Wakathiru minhum fasiqun, wengi wao mno katika hao watu wa Taurati wa Nabii Isa ni watu waovu, wana itikadi sio ya Mungu wa kweli. Hii ni aya ya sura 57 aya ya 27. Na Mwenyezi Mungu pia anaendelea kusema katika Qur'ani, anasema katika sura ya 5 aya ya 12. Sura ya 5 aya ya 12, Mwenyezi Mungu anasema walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, Mwenyezi Mungu aliwachukulia ahadi wana wa Israeli. Wabaathna minhum, nikawatuma kuwa mitume miongoni mwa hao hao wana wa Israeli. Nikawatumia nini katika mitume yao? Makhalifa ithna ashara naqiba, makhalifa 12. Yaani katika Nabii Isa, alipotumwa Nabii Isa hakuwaacha tu Nabii Isa basi, Mungu akawatumia makhalifa 12 au ithna ashara hao 12. Yesu aliwatuma wale walitumwa na Mungu na wakawa wasafi. Waqala Allahu, Mungu akasema kuambia wale makhalifa 12 kwa kupitia mdomo wa Nabii Isa, inni maakum, mimi niko pamoja na nyinyi, fikisheni hayo niliwatumeni. La in akamtum salata, iwapo watu wenu hao wana wa Israeli, yaani waumini wa Nabii Isa watakaposimamisha sala, wa ataitum zakata, na mkatoa zaka, wa amantum birusuli, mkawakubali mitume yangu akiwepo Nabii Isa na watakayefuata mbele ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mitume iliyotangulia. Wa azzartumuhum wa aqraltumullaha qardan hasana, na Mwenyezi Mungu akasema kwa yakini mimi ni pamoja nanyi mkisali na mkatoa zaka na mkawaamini mitume wangu na mkawasaidia na mkamkopesha Mwenyezi Mungu mkopesho uliokuwa bora. La ukaffirana ankum sayiatikum, makosa yenu mimi nitayapa kafara ya kuyasamehe. Wala udkhilannakum jannatin tajri, nitawaingizeni kwenye pepo yenye mito yenye kutembea. Min tahtiha al-anharu, ikiwa chini yake hiyo mito. Faman kafara, atakayekufuru kwa Nabii Isa, akakufuru kwa Nabii Muhammadi, akakufuru kwa Nabii Musa, Nabii Idrisa, Nabii Ilyasa, baada dhalika, baada ya kufikiwa na kitabu cha Taurati kilichotaja historia zao, minkum, miongoni au baadhi yenu, faqad dhalla sawaa sabili, huyo atakuwa amepotea njia ya sawa.
Jamani Waislamu, kinachohitajika ni kushikamana na mitume yote kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu hao wameelekezwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anasema sura ya 4 aya 164, wa rusulan, na hiyo mitume, qad kasasnahum alaika, niliwaelezea visa vyao kwako. Wa rusulan, na mitume mwingine, lam naksusuhum alaika, sikuwaelezea visa vyao kwako. Wakallama Allahu Musa taklima, Mungu akamzungumzisha Nabii Musa mazungumzo yaliyokuwa bayana. Pia na Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 5 aya 109, yauma yajmau Allahu rusula, siku hiyo ya kiyama Mwenyezi Mungu atatoa amri mitume yote ikusanyike pamoja, kuanzia Adamu mpaka Muhammadi, wote watakusanyika, kina Musa, kina Idrisa, kina Eliasa, kina Khidri. Ndio inasema sura ya 4 aya 164. Sasa katika hii sura ya 5 aya 109 inasema yauma yajmau Allahu rusula, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya mitume siku ya kiyama. Fayaqulu, ndipo ataiuliza hiyo mitume mbele ya jamii yao, wote wako pale, wanaedai Mungu watu, Mungu sanamu, wako pale. Madha ujibtum, mulipokelewaje nyie na hao watu mliowafikishia dini yenu? Qalu, watajitetea kwa kusema la ilma lana, sisi hatujui namna walivyopokea elimu hiyo hatuna. Innaka anta allamul ghuyubi, kwa hakika wewe Mwenyezi Mungu ndio unayetambua ghaibu. Kwa nini mitume takataa? Watakuja kuwakuta Musa, atakuja kuwakuta watu wake wanamwabudu Uzairu. Nabii Isa watakuja kuwakuta watu wake wanamwabudu yeye Mungu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu ni Mungu wenye, Tito 2:13, Mungu wenyewe ni yeye. Wengine atakuja kuwakuta wanamwabudu mama yake Bikira Maria, mama wa Mungu. Watakawa na shangaa, mimi nimefikisha Mungu mmoja wa pekee asiyefanana, inakuwa vipi tena hawa wanaabudu hawa? Muhammad sallallahu alaihi wasallama atakuja kuwakuta watu wake wana Mungu mwenye nguo kuingiza ndani ya moto. Wengine watakuja kuwakuta wanamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye kakaa kiti cha enzi, anashuka katika mawingu kisha anaondoka, ili hali Qur'ani inasema wa huwa makum aina ma kuntum, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mkiwepo. Sasa siku ya kiyama naona watu wanaabudu Mungu mwenye kushuka katika mawingu ya dunia, anayesema nani aniombe nimpokelee. Mungu gani tena huyo waliomchukua wao? Kwa hiyo wao ndio watakuja kusema sisi hatuna elimu, nani wamemchukua wanemwabudu? Sisi hatuoni yule uliotufundisha wewe Mwenyezi Mungu, tukujue wewe ndio wanemwabudu, hapana. Kwa hiyo mitume itaruka, sio itaruka kwa ajili tu ya kutaka wale watu wake waangamie, la, bali yale mafunzo yao waliyoyaleta hayakutekelezeka, watu hawakuyafata, ndio maana atakuja kuruka. Sura ya 5 aya 109, mitume itaturuka kwa sababu tunewaabudu sio waliotufundisha. Sasa kwa hali kama hiyo, ndugu Waislamu, sisi sote tukae tujue tunapaswa tuangalie tauhidi ya kujua mitume imetufundisha nini ili wasije kuturuka siku ya Kiyama. Na ndiyo maana utakuja kuona katika surati Ikhlas. Surati Ikhlas, Ikhlas manake ni utakaso wa kumtakasa Mungu, asifiwe vile alivyo, atajwe vile alivyo, nayo ni qul huwallahu ahad. Manake nini? Qul huwallahu ahadun, sema yeye Mwenyezi Mungu wa pekee, sio mmoja. Akiwa mmoja atapatikana mke wake, wa pili atapatikana mtu wa tatu, mtoto wake wa kuzaa. Kwa hiyo anahesabika 1, 2, 3. Lakini ukisema wa pekee, huwezi kusema wa pekee wa pili, wa pekee wa tatu, hakuna. Manake ni yeye yeye tu alivyo. Huyo ndio Mungu wa manabii wote. Ukifufuliwa siku ya Kiyama wa Mungu wa ahadun, wewe uko pamoja na mitume. Allahu samadu, Mwenyezi Mungu mwenye kukusudiwa katika mambo yote. Lam yalidi, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa.
Sasa ukiangalia Uzeru wanemwamini Mayahudi kuwa Mungu kazaliwa, ukimwangalia Nabii Isa wanedai Mungu mkuu na mwokozi wetu katika Tito 2:13, mamake mzazi Mariamu. Sasa kama ni Mungu mkuu kazaliwa na mtu, na Mariamu ni Mwisraeli. Mwisraeli kwa sisi huku tunadai ni mmoja katika jamii ya wazungu. Akiwa jamii ya wazungu na mwanawe atakuwa mzungu. Akiwa mzungu, Mungu wako ni mzungu. Sasa Mungu wa kweli asiyezaa na kuzaliwa, wewe atakulipa vipi mema wakati ibada yako imeenda asiye yeye? Ndio maana akasema lam yalidi, hakuzaa, wala miuladu, wala hakuzaliwa. Huko ndo kumtakasa Mungu kweli. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakufanana na yeyote na chochote. Yaani duniani ukikiokota chochote ukakiona chochote ukitaka kufanisha na Mwenyezi Mungu hakipo naye sawa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, yaani yeye hafanani na chochote. Viko vingi vyenye sifa ambao wengine wanadhania ni Mungu. Kwa mfano upepo unaosikia unavuma unang'oa miti, lakini kuona kwa macho hivi huyo upepo huo hauoni. Unaona tu ile athari na wewe unavyopulizika, lakini wa rangi gani, umekaa kaaje, hujui wala hukamatiki. Tunajaza ndani ya mipira ya gari natembea, lakini hauonekani kwa macho, na Mungu wetu haonekani kwa macho, lakini upepo unagusika, Mungu hagusiki. Ndio sababu tunasema kwamba hafanani na chochote. Upepo unakaa sehemu bwana, unabanika, lakini Mungu sivyo hivyo. Kiufupi, kiumbe cha Mungu kina hisia yake, lakini Mungu hana hisia ya kusema kwamba ukisikia hivi hivi ndio Mungu huyo. Hapana, yeye alivyo katika elimu yake hivyo hivyo. Na Mungu wa kweli wa mitume ni Mungu wa surati Qul huwallahu unavyoisoma, huyo ndio Mungu ambaye watu wote watafufuliwa naye siku ya Kiyama. Lakini Mungu ambaye sio wa hivyo, huyo sio Mwenyezi Mungu wa Mungu yule. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunasema yauma yajmau Allahu rusula, siku ambayo Mungu atawakusanya mitume. Kwa hiyo nyinyi mtakusanywa mitume, watawakaneni kwa sababu mna Mungu kinyume yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.